Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Serikali kupitia Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Watu Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama, imeridhishwa na utekelezaji wa maagizo ya Rais Daktari John Pombe Magufuli ya kukamilishwa kwa ujenzi wa kipande cha barabara inayounganisha Daraja la Nyerere na Wilaya ya Kigamboni. Waziri Mhagama amesema hayo katika ziara yake ya kukagua utekelezaji wa maagizo hayo, ambapo alishuhudia ukamilishwaji wa ujenzi wa kipande hicho cha barabara ukiwa katika hatua za mwisho na inatarajiwa kukabidhiwa rasmi Agosti 31 mwaka huu.
Mtakumbuka Mheshimiwa Rais wakati anazindua majengo ya halmashauri ya wilaya ya Kigamboni alizungumzia sana mradi huu na alitoa maagizo kwangu, lakini alitoa maagizo kwa mkurugenzi wa NSSF akisimamiwa na mwenyekiti wa bodi tuhakikishe barabara hii inakamilika. Kwa hiyo mmekuwa mkiniona mara nyingi nakuja hapa kama king'ang'anizi, kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni maagizo, na ninachoweza kusema leo kwa kweli ninashukuru sana. Kwanza niwashukuru sana sana NSSF wenyewe. Tumewasimamia sisi kama wizara, ofisi ya Waziri Mkuu, lakini wao wamekuwa active kuhakikisha maagizo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa, lakini kiu ya wanakigamboni pia inafikia ukingoni ili waweze kupata hii barabara. Lakini shukrani zangu za dhati ni Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano, lakini nimshukuru injinia mkazi ambaye yuko hapa na timu yake kila siku, lakini washukuru pia contractor, mkandarasi mwenyewe na yeye kwa kuelekezwa, kupokea maelekezo na kuridhia hii kazi. Ndugu zangu, kama mnavyokumbuka, tuliambiwa kazi hii ikamilishwe kwa fedha za Tanzania ambazo zilikuwa ni bilioni 21.39, na tuliagizwa tufanye mazungumzo baina ya NSSF lakini vile vile mkandarasi TANROADS watusimamie. Kwa hiyo mazungumzo hayo yamefanyika na sisi wote tumeridhia na mkandarasi ameridhia kwamba fedha hiyo ndio itakayotumika kukamilisha barabara, na tunajitahidi kuhakikisha kwamba mradi unakamilika ndani ya fedha hiyo ambayo ilikuwa ni maagizo ya serikali, lakini yalikuwa ni maagizo pia ya kiongozi wa nchi. Ila kiu kubwa ni kwamba wanakigamboni walikuwa wanataka barabara yao ikamilike ili waweze kuendelea na shughuli zao za kiuchumi, shughuli zao za huduma na za uzalishaji, jambo ambalo sisi wote tunaona kwamba sasa tunaelekea huko. Lakini kubwa jingine zaidi, shirika letu la NSSF kazi yake kubwa ni kuandikisha wanachama, lakini kukusanya michango ya wanachama na kuiwekeza ili iongeze thamani, na baada ya hapo wanachama waweze kulipwa mafao yao kwa mujibu wa sheria na kwa wakati. Kwa hiyo huu mradi ni kati ya miradi mikubwa ya NSSF ambayo inawekeza fedha za wanachama kwa kuongeza thamani ili mwisho wa siku wanachama waweze kulipwa mafao yao yote kwa mujibu wa sheria kwa wakati, lakini kwa viwango ambavyo vimewekwa kisheria. Barabara hii inaendana sambamba na ujenzi wa daraja la kihistoria, daraja la kimkakati la hapa Kigamboni. Na kwa taarifa tulizonazo mpaka sasa ambazo nimekwisha kuzipata ofisini kwangu kama waziri ni kwamba daraja sasa limeshaanza kukusanya mapato zaidi ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Lengo kwa mwezi la ukusanyaji wa mapato kwenye daraja ilikuwa ni milioni 800, lakini sasa hivi tumeshavuka. Kwa muda mrefu sasa imeshavuka milioni 800, tunaenda kwenye bilioni 1 na kitu ukusanyaji kwa mwezi. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba tukitengeneza barabara ikikamilika, huduma kwa wananchi itapatikana, ukusanyaji wa mapato kwenye daraja utaongezeka, malipo ya mkopo ya ujenzi wa daraja yatalipwa kwa wakati, na mkakati ni kwamba baada ya muda fulani daraja na barabara na kila kitu vitakabidhiwa serikalini. Kwa hiyo itakuwa ni mali ya Watanzania wote. Kwa hiyo ikishakuwa mali ya Watanzania, ina maana hata mapato yatakayokuwa yanaendelea kukusanywa kwenye daraja baada ya kukabidhiwa kwenye serikali itakuwa ni mali ya Watanzania wote, wana Kigamboni, wana mkoa wa Dar es Salaam, lakini na wananchi wote wa Tanzania.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF Balozi Ali Idi Siwa akaeleza umuhimu wa barabara hiyo huku akimshukuru Waziri Jenista Kwa namna anavyosimamia mambo yote yaliyo chini ya wizara yake na kutoa miongozo.
Sisi NSSF na wanachama wa NSSF ndio wenye mali hii, na jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba kazi inakwisha salama, lakini pia inarudisha fedha ili hali hii, yani hii mali hii itoke mikononi mwetu iwe sasa mikononi mwa taifa, iwe ni barabara ya watu wote. Lakini ni vizuri ikafahamika kwamba barabara hii imejengwa kwa fedha za wanachama wa NSSF.
Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa NSSF William Urio amesema kukamilika kwa barabara hiyo ni manufaa kwa shirika hilo kama kitega uchumi na manufaa kwa wakazi wa Kigamboni, kwa sababu usafiri katika eneo hilo utakuwa mzuri zaidi na utafungua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii.
Katika maelezo tuliopewa hapa, wamesema hii lami inatakiwa idumu kwa miaka isiyopungua 50. Matarajio yetu ni kwamba hatutarajii kuona shimo au mkwamo wowote katika siku mbili tatu zijazo, kwa sababu itakuwa ni kinyume cha maelekezo yenu. Kwa hiyo nisisitize kwamba mnafanya kazi nzuri, angalau sisi tunaoona kwa macho na hatuna utaalamu wa ujenzi wa barabara tumeona kinachofanyika. Tuwasisitize kwamba hiyo ya miaka 50 ionekane hivyo kikweli. Barabara ikiisha, ikianza kutumika, iendelee kuwa na ubora huu huu tunaoona leo kama ilivyokuwa wakati huu unapoanza kazi, basi iendelee kuwa hivyo.
Kwa upande wake, msimamizi wa mradi huo kutoka wakala wa barabara Tanzania TANROADS akaeleza umuhimu wa barabara hiyo.
Pia unajua barabara iweze kudumu na kuishi vizuri lazima kuwe na mifereji. Unaona pembeni zetu kuna mifereji mikubwa ambayo tumeshaitengeneza ili kuhakikisha kwamba maji yanaondoka barabarani bila kuleta pia bughudha kwa wananchi. Kazi mpaka sasa inakwenda vizuri. Kama mheshimiwa alivyosema hapa, lengo tulilopewa ni kukamilisha kazi hii ifikapo mwishoni mwa mwezi huu, yani tarehe 31. Na nipende kuhakikisha kwamba kazi hiyo itafanyika hivyo kulingana na maagizo hayo, na hiyo tarehe 31 nadhani kama pasipotokea dharura nyingine isiyotarajiwa, basi tutakuwa tayari kukabidhi kazi hii.
Kukamilika kwa ujenzi wa kipande cha barabara uliojengwa kwa kiwango cha lami inayounganisha daraja la Nyerere na Kigamboni kumeelezwa kuwa kutafungua fursa za kiuchumi na kijamii pamoja na ukuaji wa pato la mtu mmoja mmoja katika wilaya ya Kigamboni. Peter Edson, Mwananchi Digital, Dar es Salaam.